Mimi nashangaa kwa sababu yeye hakutumia mtume. Hakutumia mtume na anasema Yesu mtume wake. Sasa mtume wake namna gani? Kweli, kwani nimesema kweli? Kweli nimesema kweli. Hebu rudia aya vizuri.
Inasema hivi.
Wacha kuelewa Qur'ani.
Sisi ndo ahlul Qur'an.
Sisi ndio ahlul Qur'ani.
Inasema hivi.
Kwanza kabla hujasoma hiyo nisomee 10:94 Qur'ani.
10:94 Al-Karim anasema hivi.
Kwanza nitambe sasa, mimi nitambe mwenyewe sasa.
10:94 Al-Karim inasema hivi.
Qur'ani. Nitambe mwenyewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Na kama unayoshaka
Na kama unashaka na hii Qur'ani
juu ya hayo tuliyoteremshia,
juu ya hayo tuliyoteremshia Mtume Muhammad, wao
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Sasa tuulize sisi tuliosoma vitabu kabla yako wewe.
Inaendelea kusema Mayahudi na Manasara na wale waliosilimu.
Ehe. Mayahudi ndio Sasa tuulize sisi tuliosilimu, tulitoka katika Ukristo tukaingia katika dini. Sasa tuulize, kwani hii aya inasema kweli? Sasa soma aya iliyosoma 34 44, soma sasa.
34, wala hawa Waarabu, wala hawa Waarabu, wala hawa Waarabu. Inaendelea kwa kusema hivi, hatukuwapa vitabu kabla ya hiki.
Kabla ya Waarabu hakupelekea mtume, walio mitume walipelekwa sana kwa Bani Israeli, walipelekwa kwa Bani Israeli. Ehe.
Inaendelea kwa kusema hatukuwapa kabla ya kitabu hiki wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji
Ndio. Wala hawakupelekea mwonyaji Kabla wewe Nabii Muhammad hawakupelekea mtume.
kabla yako.
Mitume wote walikuwa kwa Bani Israeli.
Ni kweli?
Ni kweli kabisa, haiko sawa safi. Lakini mtume alipoletwa 42:7.
42:7 Al-Karimu inasema hivi.
Qur'ani iko sawa kabisa, mia kwa mia.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema na namna hivi, na namna hivi.
42 Sasa angalia Mungu, ujuzi wa Mwenyezi Mungu, amtume mtume mpaka amletee wahi na hasemi kitu mpaka aambiwe. Sasa namna hivi
Na namna hivi, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu.
Hebu isome, hebu inua Qur'ani juu muoneshe vizuri. Mtume Muhammad kateremsha.
Na namna hii tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu.
Endelea.
Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ili waonye watu,
Ili waonye kwanza, uonye jamaa yako wa Maka
wa Maka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake.
Ile iko katikati, iko pembeni za Maka ama iko pembeni?
Iko pembeni.
Sasa namna gani wewe? Wewe wa wapi wewe? Tanzania iko pembeni ya Maka. Kwa hiyo mtume wao ni Muhammad. Kenya, Uganda iko pembeni. Kwa hivyo ni dunia mzima. Wewe namna gani wewe? Maliza.
Inaendelea kwa kusema pembeni mwake nao,
Hata kuko umefurahia maneno hayo.
Pembeni mwake nao ni ulimwengu mzima.
Takbiri Waislamu.
Allahu akbar.
Takbiri. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni mtume wa ulimwengu mzima.
Anayepinga ni yeye tu.
Wewe pinga.
Qur'an ishasema.
Hata Ruto ni rais na kuna watu wanapinga wanasema si rais.
So no, lakini ndo ashakuwa.
Ashakuwa rais.
Ukibali ndio hivyo hivyo,
Kibali ni hivyo hivyo. Bado atakuwa ni rais tu. Tena rais wa Kenya. Kwa hivyo mkatae Muhammad ni mtume wa ulimwengu. Mtume wa ulimwengu. Dakika zangu zimeisha.
Bado dakika moja.
Hiyo naiweka kiporo.
Unaweka kiporo eh?
Naiweka kiporo.
Sawa.
Kwa hivyo nafikiri
sisi ndo tunauliza. Yeye ndo anarudi dakika 5. Anarudi dakika 5.
Rudi dakika 5 ujieleze. Ndio nije nikuulize swali sasa na wewe mwalimu haja kujibu.
Yeye ndo ana summarize swali lake. Alafu wewe ndo utauliza swali, alafu atajibu, alafu wewe utalisummarize.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa ishara ya mikono wa Kristo mahali hapa. Amen. Haleluya. Sasa nimesema hivi kabla sijauliza hii swali ya kwamba maswali yangu huwa hayajibiki. Nimeuliza tu swali dogo ya kwamba kati ya nyinyi na Qur'ani yupi anasema kweli?
Sasa ulifaa uje useme kwamba Qur'ani ndio inasema kweli ama sisi ndio tunasema kweli. Majibu alikuwa anafaa yende hivyo, lakini akaja oh sijui nini, akaenda huku. Mimi sikutaka hivyo, yaani swali lilikuwa dogo mno, lakini kwa sababu ndio vile ambavyo nikasema maswali yangu hayajibiki, limemshinda kujibu, limemshinda kujibu. Yesu katumwa ulimwenguni kote. Muhammad kama 34, hebu rudia tena andiko hilo 34 44. Hili andiko sitoki hapa, labda lifute kwa Qur'an. Kama lipo tutalijadili mpaka siku ya mwisho. 34 44 Qur'an.
Inasema hivi. Wala hawa Waarabu
sio Wapokomo, sikiliza, sio Wapokomo, sio Waorma, sio Wasomali, yaani wametajwa kwa jina Waarabu.
Wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki.
Yaani Qur'ani kapeana kwa Waarabu. Endelea.
Wakawa wanavisoma. Wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Sasa ndio hivyo. Yaani Waarabu walikuwa Qur'an, ndiposa Qur'ani ilikuja kwa Kiarabu ili wale Waarabu wanaojua Qur'ani, wanaojua Kiarabu wasome waelewe. Sasa Mpokomo huko Gariseni, wewe sasa nitakushangaa. Nitakushangaa. Lakini katumwa Arabuni. Na ipo wazi wazi kabisa. Lakini Yesu ni kwa ulimwengu mzima. Na ndiposa nimetoa surati ya Anbiya aya yake 91 kwamba alifanywa rehma ya walimwengu wote. Msomaji, Hebu nisomee 3:45 46 Surati Al-Imran.
Naam. 3
45 46.
3:45 46. 3:45
46 nasemaje?
Inasema hivi. Inasema hivi. Kumbukeni waliposema malaika.
Kumbukeni waliposema malaika.
Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa mtoto bila ya mume.
Mariamu,
Bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake.
Safi.
Na kumwambia zaa ukazaa pasi na kuingiliwa.
Jina la huyo mtoto Yaani jina lake ni Yesu.
lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam.
Endelea.
Mwenye heshima katika dunia na akhera.
Yaani Yesu ana heshima duniani kote na hata akhera Yesu ana heshima. Sasa kama Yesu ana heshima katika dunia na katika akhera, vipi asifuatwe? Vipi asifuatwe? Na Qur'ani mzima huwezi pata andiko nabii yeyote ametajwa kama Yesu kwamba ana heshima duniani na akhera. Andiko hilo halipo, wala Mungu hana mpango wa kuileta. Ni Yesu peke yake ana heshima duniani na akhera. 43:61 Suratu Zukhruf.
43 43 61.
61. Inasemaje?
43 61 Al-Karim anasema hivi. Aya yake ya 61. Na kwa kweli,
Na kwa kweli, yaani si kitu ya kudanganya danganya, na kwa kweli huyu Yesu huyu Yaani siku ya kiyama haitafika mpaka Yesu aonekane mawinguni, ni alama ya kiyama.
yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Endelea.
Kuwa kinaanza kukaribia. Msifanyie shaka.
Yaani Yesu msifanyie shaka Waislamu, Qur'ani inawaambia msifanyie shaka huyu Yesu. Endelea.
Na nifuate.
Tena mfuate. Qur'ani imeweka wazi, msifanyie shaka halafu mfuate. Endelea.
Inaendelea kwa kusema
hii ya kumfuata Yesu
ndiyo njia iliyonyooka.
Sasa wa hadha siratu rabbika mustaqim, hii ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Yesu, alama ya kiyama.
Dakika moja.
Yaani Waislamu nitawahubiri mpaka lini msielewe maneno haya? Nitaongea mpaka lini msielewe maneno haya? Yesu amewekwa wazi. Na Yesu ametajwa zaidi ya mara 25 katika Qur'an. Muhammad ametajwa mara 4. Sasa angalia katika kutajwa tu, Yesu ametajwa mara 25 katika Qur'an, Muhammad katajwa mara 4. Sasa huyu ndiye ametajwa tena na uzito mno. Waislamu, siku ya leo mimi nakuombeni muweze kuungana na sisi katika kumwamini na kumfuata Yesu. Na leo hii mtasimamisha siku ya kiyama, siku ya mwisho mtaulizwa, kuna mtu siku moja Gariseni alikuja kuwahubiria habari zangu mimi, Yesu atakuambieni Waislamu, lakini hamkumsikiliza. Inakuwa sasa kwa sababu mlimkataa, finnar jahannam. Epukaneni na hayo Waislamu. Sasa ni wakati wako, uliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Hebu naomba Waislamu mikono juu. Kama ni Muislamu inua mkono juu. Vidume wa Allah, mashaallah. Allahu akbar. Wallahi Mungu awalipeni, semeni amin. Wale Wakristo ambao wako area tusalimianeni, inua mkono juu tu.
Sawa kabisa ndugu wapendwa hao Waislamu. Sasa kabla sijauliza swali, lakini swali nataka aulize shekhe wangu huyu. Yani linakuja swali, bonge la swali, alafu sasa hilo swali lenyewe angalieni linalivyokuja, alafu angalieni linavyojibiwa. Sisi maswali yetu rahisi, lakini hayapatikani majibu mpaka Yesu aje. Maana wewe unasema ni alama ya kiyama. Mpaka aje, akija ataoa kama kawaida. Ndio hivyo. Waislamu takbir. Lakini kabla sijampisha mwalimu wangu aulize swali, naomba mnisikize kitu kimoja, wale ambao wanakaa wanasikiza hapa, hata ukienda nyumbani nukuu maneno ninayokuambia. Mzee mmoja alikuwa nyumbani kwake, alipanga programu zake za maisha yake yeye, lakini yule mzee alipotaka kutoka nyumbani kwake alianguka chini akapoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu haikujulikana kama kafa ama namna gani. Wakati ilipopigwa simu hospitali, ikaja ambulance, mzee akabebwa mpaka hospitali. Baada ya kubebwa mpaka hospitali, mzee aliwekwa oxygen 24 hours. Baada ya kuwekwa oxygen 24 hours, muda kidogo umeendelea namna hii, mzee akapata fahamu. Baada ya kupata fahamu akajiona yuko hospitali. Daktari alipoona huyu yuko sawa, baadaye akamletea faili ya bill ili kumwonyesha yule mzee bili anastahili kulipa. 24 hours bill kwa kitabu chake imeridi 500,000, 500,000. Mzee akaona hey, 24 hours 500,000. Mzee akawa analia. Daktari akamuuliza, mzee, ni kipi kinachokuliza? Unalia kwa sababu ya bili ni kubwa? Mzee akasema, la, silii kwa sababu ya bili, nalia kwa sababu kuanzia nikiwa mdogo mpaka umri huu miaka 78 sijawahi kulipia hata shilingi moja pumzi ya Mungu ninayovuta. Sasa jiulize, ingekuwa hizi pumzi tunazovuta za Allah kama ni kumlipa Mungu duniani, nani angekuwa tajiri? Ingekuwa pumzi tunazovuta, nani angekuwa tajiri? Ndio asilimia kubwa kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya duniani hata ukifa ikakusaidia. Ni kama asilimia kubwa vile nilivyowaambia, kama vile tunakuwa msikitini, unaona hii mashallah ni ile ambayo kwa support zenu ambayo tunafanya hii inauzwa 35,000. Wewe Google hata kwa simu yako unaona imeandikwa pale RBK, unaona 35,000. Unaona mashine hiyo 40,000, alafu hii receiver iko na mic 4 inauzwa 15,000, na yote imenunuliwa kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Tumekuwa Minjila siku 4 tulifanya pale na huyo bwana kule, walipata raha alhamdulillah. Tulipokuwa kule kila siku wanatusapoti nguvu kule, tumeweka 20,000 alhamdulillah. Jana tumekuja hapa tukaelezea, tukaweka akiba, tulianza bismillah 2,000. Leo hapa tunataka tupate Waislamu 50 shilingi 200. Lengo kubwa tunataka tupate spika nyingine. Yaani hii ikikaa huku, hii inakaa huku, inapiga huku. Semeni inshallah. Wallahi hata ukiondoka katika dunia ukiwa katika kabri, wallahi inakuwa sadakatul jaria. Wallahi nataka Waislamu 50 shilingi 200 200. Basi yani rahisi sana Waislamu 50. Sheikh, leta hicho kibox. Waislamu wanaompenda Allah. Kama unampenda Allah unajua iko siku utakufa na utaacha. Naomba Waislamu 50 shilingi 200. Nani wa kwanza? Eka chini. Waislamu 50 shilingi 200. Nani wa kwanza? Muislamu wa kwanza inshallah. Waislamu 50 shilingi 200 kwanza kabla shekhe wangu aje aulize swali. Nani wa kwanza? Bismillah. Barakallahu fikum wa zadakumullahu rizqan wa taqwa. Waislamu 50 shilingi 200. Nani wa kwanza? Bismillah. Haya, bismillah. Waislamu 50 shilingi 200 200. Kabla mzee wangu hajakuja kuuliza swali. Nani wa kwanza inshallah? Ndugu yetu amekuwa wa kwanza. Wallahi Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Semeni amin. Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya baraka. Semeni amin. Mwenyezi Mungu ampatie watoto wema mahifdhul Qur'ani. Semeni amin. Ndugu yetu amekuwa wa pili. Allahu akbar, mashallah. Nani watatu inshallah? Waislamu 40 tu ama 50. Dada yetu amesema hapana, na mimi wacha niweke katika akaunti ya Mwenyezi Mungu. Barakallahu fikum dadangu, Mwenyezi Mungu akufungulie kila la kheri. Mwenyezi Mungu akutazame kwa jicho la rehma. Mzee wetu akasema na mimi sitakubali, wacha niingize katika akaunti ya Allah, ipo siku nitaondoka, lakini dunia nitaiacha vile iko. Ndugu yetu akasema na mimi hapana, wacha niwe katika miongoni mwa mikono ya Allah. Barakallahu fikum. Wangapi hao? Watano. Nani wa sita? Nani wa sita inshallah? Waislamu 50 haraka haraka Waislamu. Hapa tutauliza swali mpaka itimie, kwa sababu najua kazi ya Allah ngumu, nyinyi wenyewe mwajua. Barakallahu fikum. Wa sita. Nani wa saba inshallah? Nani Muislamu wa saba? Allahu akbar. Ya Rabbi, tunakuomba yeyote anayenyanyuka, anayenyanyua mguu wake kuja kusapotia dini yako, na wewe msapotie mambo yake ya Rabbi. Ya Rabbi, mlipe kwa Kile anachokitoa. Ya Rabbi, wafanyie wepesi ya Allah. Nani Muislamu wa saba? Tumepata sita, wa saba inshallah. Nani wa saba inshallah. Alafu kama iko kwa simu nakupa namba ya simu, maana kuna wengine iko kwa simu labda hawana ile kashi ya kuja. Kama iko kwa simu 07 27 16 80 97. Narudia tena, kama iko kwa simu 07 27 16 80 97. Ehe, ishafahamika vizuri 0727 16 8 97. Ehe. Wale kwa simu wanaweka kwenye simu, alafu Waislamu jipigeni kuja inshallah. Bismillah. Haya, kwa haraka haraka, 100, 50, 20, basi inshallah mnaleta 100, 50, 20, 10. Faman yamal mithqala dharratin khairan yara. Nani wa kwanza? Waislamu tunyanyukeni. Unajua mkitupa nguvu na sisi ndo tunafarijika zaidi, mashallah. Ndugu yangu nimekuona wallahi. Wallahi Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Allahu akbar. Tunyanyukeni Waislamu inshallah. Hata kule ambao wanaosikia hivyo hivyo. Mashallah, barakallahu fikum. 50, 100, at least ndugu yangu nimekuona wallahi. Ni watu wanafanya hivi si kwa sababu ni matajiri, hapana, lakini kile kidogo chao angaa wananyosha katika hazina ya Allah. Wallahi Mwenyezi Mungu awalipeni nyote kheri wallahi fi dunya wal akhirah. Barakallahu fikum. Wallahi ya Rabbi, yeyote anayetembea kuja kuchangia katika kazi yako ya Rabbi, mfungulie milango iliyokuwa yenye baraka, na kama na biashara mwekee nuru katika biashara yake ya Rabbi, wapatie watoto wema, na ya Rabbi watazame kwa jicho la rehma, na kama riziki iko mbali ya Rabbi waletee karibu ya Rabbul Alamin. Barakallahu fikum wasadakumullahu rizqan wa taqwa. Allahu akbar. Mzee wangu nimekuona wallahi. Huo huo mguu inshallah Mwenyezi Mungu akusamee makosa yako. Ametoka na huko akasema hapana, hichi kidogo na mimi alhamdulillah, wacha kidogo nikitumbukize katika njia ya Allah. Barakallahu fikum. Allahu akbar. Jazakumullahu khairan inshallah. Naamini message hii imefika. Kwanza kadri tunavyoendelea najua iko hapa nini ya sadaka. Lengo kubwa tunataka spika ingine inshallah. Sheikh wangu njoo ulize swali. Barakallahu fikum. Ehe, njoo.